Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Naona siku inaendelea kuisha vizuri, tuko karibu kuanza siku ingine. Bwana Yesu asifiwe kabisa, Mungu asifiwe. Leo nataka tuongelee about venye mtu unaweza barikiwa katika maishani mwako. Vile baraka zinakuja in our life. Mpendwa, ukitaka baraka zikufuate, ukitaka ukae maisha mzuri kama yale yenye unatamani maisha mzuri, acha wivu. Acha wivu. Acha wivu. Usione mtoto mwenzako, mtoto wa jirani yako amefanikiwa umuone wivu. Hivyo unafunga baraka zako. Acheni wivu. Wivu inafunga baraka. Usimwangalie mwenzako na jicho mbaya, unafunga baraka zako. Usimwongelee mwenzako vile amefanikiwa, vile anakaa maisha mzuri. Ujue huyo mwenzako amepitia maisha yenye inakaa aje. Ujue huyo jirani yako ako na nyumba mzuri. Hujafuatilia story yake ya nyuma, wewe unaongea tu. Kuongea huko kunafunga baraka zako. Kutamani, kutamani, kutamani. Mpendwa, ngoja wakati wako. Nyenyekea mbele za Mungu, omba Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu kabisa. Kila ambacho unatamani kwa ule mwenzako, ukinyenyekea ukiomba Mungu, pia nao atakupea ukifuata njia zake. Mungu aangalii sura. Mungu aangalii we ni mdogo, we ni mnono, mnene. Acha nirekebishe, we ni mnene. We unatoshana aje? We unakaaje? Mungu aangalii hiyo. Mungu anaangalia roho yako. Ukinyenyekea ufuate matendo yake, Mungu naye anakubariki. Ukitaka kazi, omba. Acha kuonea nani wivu kwa sababu ako na kazi mzuri. Ujue alipitia mangapi? Ujue alipitia mangapi, aliona mangapi, aliteseka aje ndiye akapataje hiyo kazi. Acha kuwa mtoto mwenzako. Acha kuwa mtoto mwenzako kwa sababu ashafanikiwa. Hiyo ni mbaya. Unafungia hata watoto wako. Kumbuka, hata isipofanyikia wewe bado uko na vizazi nyuma yako. Tuache wivu, tuache kuwa watoto wenzako, acha kuwa mwenzako kwa sababu ashafanikiwa. Ukitaka Mungu akutendee yaliyo maajabu katika maishani mwako, kila ambacho unahitaji mpendwa, nyenyekea, fuata njia zake Mungu, fuata amri zake, na bado Mungu atakubariki, atakutendea sawasawa na hitaji unalotaka. Ukiwa unaonea mtoto mwenzako, maybe umekuja umeambiwa na mtoto wako, ule mtoto wa jirani yako huwa anapita mtihani vizuri kwa darasa, alafu unachukua makaratasi yake, unaenda unaweka mahali, unalalia nyoka. Kuna wengine wako na chura, kuna wengine wako na vitu mbalimbali. Ati ndio mtoto wa mwenzako asifanikiwe, ndio asisome, kwa sababu umeambia mtoto wako aende achukue hizo makaratasi zake. Hivyo ni mbaya. Tuache wivu, tuache wivu na Mungu atatubariki. Unapofanyia Mungu kazi yake, Mungu naye pia atakufanyia kulingana na hitaji lako. Mpendwa, tukifuata njia za Mungu kweli, kwa hakika tunaenda kubarikiwa. Tunaenda kubarikiwa kabisa. Tunaenda kubarikiwa. Ukifuata njia za Mungu mpendwa, kwa ile hitaji lako, Mungu atakubariki hadi ushangae. Utajiuliza, ni mimi kweli? Ni mimi kweli nilikuwa nakaa kwa nyumba za nyasi, nyumba yenye imetoboka hapo juu? Utajiuliza. Mungu atakutendea, Mungu atakutendea. Niko na imani tukiendelea kumwomba Mungu, tuache wivu, tuache kuwa mtoto wa mwenzako, acha kuwa jirani yako kwa sababu ashafanikiwa. Hapana, acha. Usione mwenzako anakaa kwa nyumba kubwa kubwa, nyumba mzuri, ama anakula vizuri, anaishi vizuri, uanze kumwonea wivu. Hivyo si vizuri, si vizuri. Hakuna siku yenye utafanikiwa ukiwa bado uko na roho ya wivu. Wivu ni mbaya, wivu inatufungia baraka zetu, wivu inafanya mnakosana bure na jirani yako, na jirani yako huyo ndio mwenye angeweza kusaidia kwa shida uliyopata, lakini kwa sababu mshakosana na yeye, bado utaendelea kusumbuka na hitaji lako kwa sababu mshakosana, hamuongei kwa sababu ya wivu. Tuache wivu, tuache wivu. Mungu hakutuumba tukue na hiyo Roho mbaya. Jamani, tukuwe na roho ya utu ili maisha yetu yapate kuendelea kufanikiwa, ili tupate kukaa kwa maisha poa, maisha ambayo ulikuwa unatamani. Mungu anabariki kila mmoja. Mungu hana ati kwa sababu ile familia ndiyo yenye inakaa, kwa sababu ile ndiyo yenye inajiweza. Hapana. Mungu hana hiyo. Mungu hana ubaguzi. Mungu atatubariki sisi wote. Tuache wivu, tuache wivu, tuache wivu. For those who will meet this video, share, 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 share. Wivu ni mbaya. Najua tu kwa hii Kenya, kwa hii nchi yangu, wivu ndiyo yenye inatumaliza, wivu ndiyo yenye inatufungia baraka zetu. Kusema ukweli, hakuna cha kuficha ama nini nini, wivu ndiyo yenye inatufungia baraka zetu wapendwa. Tukiacha wivu mtaendelea kubarikiwa, utaona ukiendelea kubarikiwa. Wazazi nanyi, mwache kuongelea watoto wenu. Acha kulala ukiongelea watoto. Acha kukaa ukiongelea watoto. Kila mara mtoto wangu, kila mara mtoto wangu. Unafungia mtoto baraka zake. Ombea watoto wako, ombea watoto wako. Ombea watoto wako kila mahali, kila mahali ulipo, ombea watoto wako. Watoto wako watafanikiwa kama wanani. Unaona watoto wanani wakifanikiwa, mtoto wa jirani yako akifanikiwa, akiendesha gari, mwingine anaendesha ndege, wanafanya kwa ofisi. Wewe unajiuliza, mbona watoto wangu nami? Jiulize vizuri. Jiulize, nafanyia Mungu kazi yake? Unaombea watoto wako? Wewe uombee watoto wako. Uko tu, uko tu. Unataka watoto wako wafanikiwe. Watafanikiwaje kama wewe bado unaongelea? Kazi ni mdomo tu kwa watoto. Mara mtoto amekunyima, mara mtoto amefanya hii, mtoto nini, au uongee maneno mazuri kwa mtoto. Vitu zenye utamkapo kwa watoto wako sio vitu mzuri. Haziendani na venye Mungu alikuwa ametarajia. Sasa itakuwaje? Tuache wivu, Mungu atatubariki. Nawapenda nyinyi wote, nawapenda. For those who are continuing to watching my videos, nawapenda. Mungu awabariki. Tukae na roho ya utu na mtaona maisha yenu yatafanikiwa.